Market. Kitengela Market Welfare Association Chairman Samuel Mugo Kibe accused the county government of failing to provide clear guidelines on how the traders will be allocated spaces in the new facility. A letter filed by their lawyer on March 17, 2025 and seen by KTN revealed that in 2015, a register was created listing 1,448 traders who were originally allocated spaces at the old market. The document was to be submitted to a Kajiado court for verification of beneficiaries, a process the traders claim has yet to be completed. However, the Kajiado County government, in collaboration with Kajiado Kitengela Municipality, has assured traders of progress.
Kusema watu watapigana, hatutapigana hii Kitengela.
Imejengwa 100% na County Government of Kajiado. Wakati World Bank walitaka kukujengea soko, mkaleta kisirani ikaenda Ngong. Na hata hiyo list mnaniambia ni ya World Bank. We are not going to use it. Tunatumia list ya traders wetu ambao walitolewa huko wakaletwa hapa.
Tusikimbilie mambo ya fujo, tusikimbilie mambo ya kupigana. Hii mji si ya kupigania, hii ni mji wa kila mtu, na uko na haki katika mji huu. Ukikosewa, mwambie serikali umekosewa na njia fulani.
Shida. Wacha watu original wa soko kwanza waingie si sawa, lakini zile nafasi zingine zitabaki, mpee hawkers first priority. Hiyo ningeomba.
Now, parents and students of Kakuyuni Boys Secondary School in Malindi Sub-County, Kilifi County, are demanding the immediate transfer of the principal of alleged mismanagement and declining academic standards.